Mkijue hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari ya Allah, hakuna chochote chenye nguvu isipokuwa dua. Sheisa, mlete bwana harusi, najua wewe ni walimu au yuko huku kumbele. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha mipango ya Mungu aliyotuandikia isipokuwa dua. Basi tuuanzeni mwaka wetu huu kwa dua. Usikubali isipokuwa tunaondoka hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mwaka wetu huu mpya. Tuseme ni insha Allah. Tena insha Allah. Wewe bwana harusi umesilimu? Njoo bwana sana. Si bwana harusi ndio umekuja na sunna ya jinsi. Jamani, huyu ndio bwana Hussein, alikuwa anajulikana kwa jina la Jacob. Takbir. Tumemuona wote, tumemjua, si Jacob tena bali ni Hussein. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako. Karibu bwana. Kwa hiyo nilitaka kusema maneno hayo mafupi tu kwamba tumeanza mwaka mpya na mwaka huu usiwe kama mwaka ule. Na hayo unayafanya wewe mwenyewe, sio Mungu. Mungu anasema siwabadilishii watu maisha isipokuwa akiamua kujibadilishia wenyewe. Tujibadilishie maisha mwaka huu. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man nakasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'un. Mwenye kulingana sawa siku zake mbili kapunjwa, lakini mwenye kuwa na hasara siku yake ya leo ukilinganisha na jana, huyu ana laana. Mwenyezi Mungu atukinge na laana hiyo. Kwa nini tusibadilike wakati Mungu ametupitisha katika lima la tarjuna lillahi waqaran waqad khalaqakum atwara? Kwa nini ambadiliki? Mungu anasema wakati pia nimekuumbeni katika mabadiliko. Wote zamani tulikuwa manii, sawa, kisha tukawa pande la damu, kisha tukawa vinyamanyama, kisha tukawa watoto wadogo, kisha tukawa vijana, kisha tukawa hivi. Wengine hapa naona na nywele nyeupe, zamani zilikuwa nyeusi. Wengine walikuwa wembamba kama mimi. Mimi zamani hapa alikuwa mwembamba, nikikaa hapa sionekani, kibla hiki hiki. Leo peke yangu na kijaza, si inaonekana. Au wewe umenijua sasa hivi? Mimi anza kuswalisha hapa mwaka 93 huko naswalisha hapa. Mwembamba kama sindano. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sijioni, lakini sasa hivi hata nikijificha naonekana. Nimenenepa. Sasa kwa nini nisibadilike? Nilikuwa mfupi mfupi, sasa hivi mrefu. Na wewe badilisha tabia zako na mimi nibadilishe tabia zangu, kwa sababu maisha ni mabadiliko. Maisha ni nini? Na Mungu anasema katika Qur'ani, wa fi samai ayatun lilmuqinin, mbinguni huko kama unataka kumtazama Mungu lazima uwe na ilmu na nini bukufi. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun, na nyinyi wenyewe hamjioni. Sele, ulikuwa na ndevu nyeupe zamani, ulikuwa mzuri bwana kama sungura, lakini tazama sasa hivi ukicheka ndio unachukiza, ukinuna watu wanakupenda. Tumsalie Mtume Muhammad. Bwana harusi yuko wapi? Bwana harusi kaingia mitini, ndo bwana harusi. Ongeza bwana, unaogopa nini? Maki avokata uonekani, ndio bwana harusi
Ndio vipi? Aso vipi? Yupo anakuja sasa hivi.
anakuja. Yuko wapi? Kaswali wapi? Manyema.
Kanzu lendi yuko hapa kanzu lendi.
Kaswali kanzu lendi au alikuwa anavaa kanzu?
Nafikiri anavaa kanzu.
Alivyoruka imamu nilivyomuiza wewe ndio bwana harusi, akasema sio mimi. Imenikumbusha yule mfalme aliyopigwa faini ya ng'ombe 200 na waziri wake mkuu. Unakijua kisa hicho? Amsomi vibali. Mfalme aliyopigwa faini ya ng'ombe 200 na waziri wake mkuu. Kuna nchi moja, nchi za kufikirika zile, mambo yalikwenda vibaya, uchumi ulishuka. Mfalme akamwita waziri wake mkuu, bwana, mbona mambo mabaya nini? Hebu nenda kafanya utafiti. Akatoka akaenda kuchunguza chunguza huko kama siku 4 5 mwezi, ghafla anarudi, mfalme amekaa palace anatizama, anamkuta waziri mkuu anakuja na kundi la ng'ombe na mbuzi na ngamia. Ambe huyu vipi? Mimi nimwambia akachunguze sababu ya uchumi wetu kushuka, mbona anakuja anaswaga wanyama, amekuwa mfugaji. Haya tuone. Alipofika akapanda juu, akamwambia bwana, unaona hawa ng'ombe na hawa mbuzi? Nawaona. Vipi, umeenda kuwanyang'anya wapi? Asema sikuwanyang'anya.
Nimegundua watu wengi huko wanawaogopa wake zao, hasa wabunge wako, mawaziri wako, wakuu wa mikoa, madiwani hawa. Kwa hiyo mipango yote inapangwa na wakina mama, ndio maana nchi hii hapa imeshuka. Kwa hiyo ukafanyaje? Nikaamua kila nikimgundua mtu yuko vile nampiga faini ya ng'ombe 4, 5, 6, ndo hawa hapa hawa. Lakini kabla sijamaliza mfalme, nikwambie, wakati napita pita katika nyumba moja nikakuta kibinti kimoja kizuri, nikaona hichi kinakufa. Mama yako anasikia, akaambia ng'ombe 200. Ndio hii hapa. Anaogopa fitna. Tumsalie Mtume Muhammad. Kumbe yeye mwenyewe ndo wa kwanza. Yaani kamziba mdomo. Ni mkubwa anasikia, kaambia ng'ombe 200. Kumbe jambo limeanzia min mihrabu ila albab. Jambo limeharibikia huku huku juu. Waislamu tunamsubiri bwana harusi. Semeni inshallah. Sasa hamna kupitisha dakika chache. Huu ni mwaka mpya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie mwaka huu mwepesi kwa dua zetu. Sawa sawa. Mimi na hakika kuna wenzangu na mimi natoka. Haya, wasalimie Zanzibar. Msalimie Said Hussein. Sawa. Na hakika kuna watu wapo kama mimi, tumekuja hapa msikitini hapa kama mimi, lakini bado tunawaza tutapata wapi kodi za wenye nyumba tulizozipanga. Ndivyo sivyo? Wengi tunakaa katika majumba ya kupanga pamoja na mimi. Yaani siku zinakwenda, mtu ukimwambia huu mwaka mbona hauendi, anakwambia wewe unakimbia huu kama nini huu. Unajua nini? Anawaza tarehe ya kulipa kodi naye bado hajakaa vizuri. Yaani wewe usimwambie kwamba mbona mwaka hauishi, anakwambia ndugu yangu nakuheshimu. Juzi tu. Maana juzi tu kalipa kodi. Leo kuna mtu mmoja pia kafatwa pale asubuhi madrasa. Kaambia bwana mama akanipigia simu, maji yamekatwa. Nimelipa juzi tu. Ndio yashakatwa. Sawa. Lakini najua kuna watu wana wagonjwa wako mahospitali. Wapo. Lakini kuna wengine hawana wagonjwa, lakini wao wenyewe wanaumwa. Tupo. Tuna maradhi makubwa tu, lakini hatuyawezi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kuna watu tayari ushaingia sui tafahum baina yao na waajiri wao kazini, kapewa ndio inaitwa nini sijui, ambaye tunakuchunguza, hajui hatima yake, atafukuzwa au ataendelea. Lakini kuna watu hawajafukuzwa kazini, lakini huu mwaka wa 8 hawajalipwa mshahara ulionyooka. Upo mshahara tu, analipwa siku ya 120 ndo analipwa, sio siku ile katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi hajalipwa. Kuna watu wana biashara zao huku hazitoki, lakini duka limejaa kila kitu, akianzia asubuhi mpaka jioni, anasoma vyote, magazeti mpaka matangazo, Qur'ani mpaka ile faharsi, lakini haji mtu kununua chochote. Maisha yako hivyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu katika wakati huu wa kumngoja bwana harusi huyu, sisi tumalize hili jambo la mwaka huu tofauti na mwaka jana. Semeni inshallah.